Mei Mosi, siku ya wafanyakazi, ni siku ya kutafakari mambo kadha wa kadha yanayowahusu wafanyakazi. Mwaka 1966 Baba wa Taifa aliwazungumzia wafanyakazi wale viongozi na wenye elimu ya juu.
Kwanza ningesema kwa kifupi, tunafanya kazi kwa nini? Tunafanya kazi kwa ajili ya kupata mahitaji. Mahitaji ya binadamu yako ya aina mbili: mahitaji ya lazima kabisa na mahitaji si ya lazima. Mahitaji ya lazima, chakula. Kwa hiyo kazi tunafanya kwa ajili ya kupata chakula, tule tushibe. Asiwe mfanyakazi anajiuliza kesho nitakula nini au leo nitakula nini. Pato lake litakuwa halimtoshi madhali anauliza leo nitakula nini au kesho nitakula nini, pato lake halimtoshi. Tunafanya kazi tupate nguo tuvae. Mfanyakazi ambaye kazi anafanya lakini nguo ya kuvaa hana, hawezi akajisitiri kwa nguo inayoonekana kama nguo, ila awe anavaavaa matambara, anauliza nguo, nguo, nguo nitaipata wapi? Huyo pato lake halimtoshi. Kama ni kwa kukosa pato, kama kazinywa pombe shauri nyingine, lakini kama ni kwa kukosa pato, pato lake halimtoshi. Tunafanya kazi tupate mahali pa kukaa, pa kulala, banda zuri au baya, pote mbali, lakini uwe na banda mahala, si lazima liwe lako, lakini unalo pato au la kujipatia banda lako mwenyewe au la kukodi chumba, ukaingia katika chumba ukalipa kodi. Mfanyakazi ambaye hawezi, hana visenti vinavyotokana na pato lake kumpatia chumba, anasema leo nitalala wapi? Sijui nitalala chini ya mti. Kwa kukosa fedha za kumpatia chumba, huyo pato lake halitoshi. Mahitaji makubwa ya binadamu ni hayo matatu: chakula namba 1. Balaa mtu kuuliza leo nitakula nini, hakuna balaa kulizidi hilo. Hitaji la pili, nguo. Balaa mtu kutokuwa na nguo, haji mbele ya watu. Balaa mtu mvua kama hii inatupiga sasa kwa kupenda, shauri yetu wenyewe tunapenda tupigwe mvua hapa, lakini balaa mtu huna mahala pa kwenda, ukipenda usipende utapigwa mvua tu, huna pa kulala na unatimuliwa. Hata ulikuwa ndani ya chumba, mwenye nyumba anakutimua kwa sababu senti shilingi 20 zile au 30 au 40 huna, unatupwa nje, vup, toka. Mahitaji makubwa hayo ya binadamu. Na tunapotaka mfanyakazi apate pato la kutosha, tunataka apate pato la kutosha kumpa mahitaji hayo matatu. Kama mfanyakazi hajayatimiza hayo matatu hayo, nchi ina watu hawatimizi hayo matatu, nchi hiyo mbovu, bado iko nyuma sana, mbovu. Halafu baada ya hapo yako mahitaji mengine. Kwanza hayo hayo ya chakula, mtu kuchagua chakula hiki anaona hakifai, anapenda kipate viungo vingi zaidi, bizari ionekane nyingi zaidi. Huyo mtafuta bizari yeye kesha vuka, pato lake yeye linamtosha, haulizi leo nitakula nini mtu huyo. Madhali anaanza kusema mchuzi huu hauna bizari, huyo kesha vuka tena kwenye watu wanaouliza leo nitakula nini, hayuko katika kundi lao huyo, hajambo huyo. Nguo za kuvaa, mtu anayeitazama akaona hii haibani vizuri zaidi, hii ikipigwa pasi haitanyoroka sawasawa, hii siyo ready-made. Huyo hajambo, hajambo, si katika kundi la wale wanaosema leo nitavaa nini ya Rabi mkwe anakuja.
Yuko katika kundi la watu wengine tu. Mtu ambaye anaitazama nyumba anasema, mi nyumba katika mtaa huu mimi sikai huko, mi nataka nyumba kule. Huyo hajambo, huyo hajambo, huyo si katika wale binadamu tunao wanaohangaika masikini, anayesema leo mimi na mke wangu leo tutalala wapi ya Rabi? Huyo anayesema huku chumba cha huku mimi sikubali, hata ukinipa cha bure sikubali, anatafuta chumba chake mahala. Huyo hajambo, yeye si katika watu tunaotaka kuwazungumza. Mtu ambaye anafika kiasi cha kusema mimi basi mimi nakwenda kazini kwa basi, hata ni sharti niende kwa motokari tena yangu mwenyewe. Huyo hajambo, huyo hatusemi eti pato lake halitoshi. Huyo kafika mahala ambapo pato lake si la kumpatia yale mahitaji matatu yale makubwa, chakula, nguo na nyumba. Huyo kafika mahala anataka fahari, na pato la fahari halitoshi, haliwezi likatosha. Kwa hiyo yako mapato ya aina mbili, yako mapato ya aina mbili. Pato la kumpa binadamu mahitaji yake ya lazima yale niliyoyataja. Liko pato la kumkoga mwenzio, pato la kukoga. Pato la kukoga 1,000 hazitoshi, 2,000 hazitoshi, laki hazitoshi, madhali kuna mtu anakuzidi, milioni hazitoshi. Madhali nia ni kukoga, nia sio kutimiza mahitaji yako. Ukishiba useme alhamdulillah, nimeshiba. Na mimi si mmoja katika watu wanaouliza uliza kesho utakula nini. Mimi nimetoka katika watu wanauliza uliza kesho nitakula nini au leo nitakula nini. Madhali unavaa huna wasiwasi, madhali una nyumba huna wasiwasi. Mtu ambaye pato analolitaka ni pato la kumkoga mwenzie, hao pato lao hata mngefanyaje halitoshi. Sasa nasema hao mimi ndio naotaka kuwasema. Nasema nataka kusema baadhi ya wafanyakazi, si wote. Mimi nataka kuwasema wafanyakazi wanaotaka, ambao mpaka sasa wanalo pato la kukoga na wanataka zaidi. Hao ndio nataka kusema nao, maana nyinyi wenzangu mnajua hali yenu. Sasa mimi nawasema wenzangu, wenzangu wa aina nyingine, sisi ambao hatuulizi eti leo nitakula nini. Mimi siulizi leo mimi nitavaa nini. Nilikuwa siulizi swali hilo, haliji hata lijeje. Ila kama nataka kumkoga mtu, ila kama ningependa kumkoga mtu ningeuliza hii suti leo nivae hii au nivae hii. Siulizi nitalala wapi. Natazama chumba tu. Sasa wananchi, kwa nini nataka kuyasema maneno haya? Nasema nataka kusema kundi letu hili ambao hatuulizi, sisi tusiouliza nitakula nini, nitavaa nini, nitalala wapi. Sisi tusiouliza, sasa hivi katika Afrika na katika sehemu, sio katika Afrika tu, katika sehemu zote duniani na hasa katika Afrika sasa hivi, sisi tusiouliza tuna uwezo mkubwa, tuna uwezo mkubwa sana. Tukipenda kutengeneza tutatengeneza, tukipenda kuharibu tutaharibu. Sisi hawa ambao hatuna wasiwasi kwamba tumeshiba watu tutashiba watu. Na sisi mara nyingi ndio tunaweza tukaipotosha nchi.
Kwa nini? Kwa sababu sisi wachache na tumekalia vikao fulani fulani, watu wachache sisi, uwezo tunao, kama ni wa kiserikali tunao, kama ni uwezo wa kupata pato tu zaidi na kulidai tu zaidi, tena udai ulipate, unaweza kudai ulipate. Unasema tunataka, unataka kwa nini bwana? Unashiba wewe. Kuna watu mamilioni hashiba. Nataka kama sikupata mtakiona cha mtema kuni. Watu wachache zaidi ni viongozi na watu wenye elimu wachache, watu wenye elimu, watu wenye elimu ya juu juu. Hawa ndugu zangu, ndiyo nasema ningependa kutumia siku ya leo tukajisema sisi wenyewe, kundi hili la watu wachache, sisi tunakwenda wapi? Nchi hii tunaielekeza wapi? Tunaipeleka kweli katika kudai mapato ya kukoga au mapato ya kuridhisha mahitaji yako? Madhali umeridhika mahitaji yako, unasema basi. Tunaipeleka wapi nchi hii? Tunaifundisha fundisho gani nchi hii? Na sisi ndio viongozi. Mwongozaji maana yake umetangulia, unaonyesha njia, wengine wapite. Nasema njoni jamaa, njia safi huku. Hii njia safi tunayoongoza watu wapite inafanana aje njia hii ya watu wadai mapato ya kukoga watu? Na wana hakika bado katika nchi kuna watu wana njaa, kuna watu hawana nguo ya kuvaa, hawajui pa kulala. Wanajua wako watu wengi namna hii, lakini wachache bado, kwa sababu wanao uwezo ule, wanadai tu. Hivyo sawa, mnadai zilipwe kutoka wapi hizi? Hii nchi yetu hii tunayojenga hii, wenye elimu kazi ni kudai, ni kudai, ni kudai. Atozwe nani? Katika hatari moja kubwa ya Afrika sasa ndiyo hiyo. Wenye elimu sasa ni wanasema ile ilikuwepo scramble ya Afrika, scramble ya kwanza, scramble ya pili. Sasa imekuja scramble ya viongozi wa Afrika na wenye elimu kuscramble. Huyu anataka cheo hiki, huyu anataka mapesa kiasi hiki, huyu anataka mashamba 20. Hey! Afrika, Afrika tutakwenda wapi? Ndio tunaiongoza Afrika kuipeleka wapi hivyo? Kwa hiyo nasema namalizia, nimesema mimi nia yangu ni kuwasema wafanyakazi hawa wachache wenzangu wa kundi langu wenye elimu, sisi tunaiongoza nchi hii wapi? Wapi? Sisi tunakula tunashiba, lakini ndio wenye kelele zaidi ndio sisi. Tuna mahali pa kulala sisi wenyewe, makabati yamejaa maguo, wake zetu makabati yamejaa maguo, na makabati matatu mane, lakini sisi hao hao ndio tunaodai, tunadai, tunadai, na sisi hao hao ndio viongozi. Hii nchi tunaiongoza kuipeleka wapi? Kuipeleka kweli kwenye usalama, kwenye usawa, au tunaipeleka wapi?
Wasia huo wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliutoa Mei Mosi mwaka 1966 alipokuwa akihutubia katika mkutano wa hadhara Dar es Salaam.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.